Nenda kaseme, moyo wangu umejaa machozi, niko ninalia kwa ajili ya mambo yanayoendelea, kwa ajili ya uovu unaoendelea, kwa ajili ya vitu vinavyoendelea, kwa ajili ya mambo ambayo yanafanyika. Leo kuna mambo mengi yanaendelea kufanyika. Ni afadhali ya Sodoma na Gomora. Leo ukisikia, natamani moyo wako ugeuke, umwambie Bwana, niko tayari kuacha dhambi, kurudi kwenye kusudi. Watu tumeizoea dhambi kama chakula. Watu wameona dhambi ni tamu, lakini dhambi na mshahara wake, na mshahara wa dhambi, ndugu yangu, ni mauti. Utasema ya kwamba bora ningejua, ningetengeneza njia zangu. Itakuwa ni muda umepita, hautaweza kutengeneza. Wakati huo kutakuwa na harusi ya mwanakondoo, wataingia waliokubali kujikana na kukubali kutembea na Yesu. Leo kuna mambo magumu ya aibu yanayolitesa kanisa. Leo kuna mambo yanayolitesa kanisa, yanayoitesa Tanzania. Mungu anataka Tanzania irudi kwake. Mungu anataka Tanzania itengeneze. Na Tanzania ni wewe, una uwezo wa kuomba Mungu akatengeneza. Udhalimu ukaondoka, ufisadi ukaondoka, roho ya rushwa ikaondoka. Hatutanyamaza, tutasema labda tupotee. Hatutanyamaza, tutasema kama kanisa la kwanza lilipita kwenye mateso. Mungu anaangalia watu wenye ujasiri wa kuweza kusema. Anatafuta watu watakaokuwa kinywa chake kuweza kumwakilisha kusema. Mungu anaangalia watu. Mungu anaangalia watu ambao wako tayari kusema, wako tayari kuomba, wako tayari kusimama ndani ya kusudi. Tokea umefanya dhambi, umepata faida gani? Mwingine mpaka umefumaniwa, umepigwa. Wakwambia mbona umepigwa, imekuwaje? Unasema nimeanguka na bodaboda, kumbe umefumaniwa. Mungu anataka tutengeneze. Toka kwenye roho ya uzinzi, tengeneza toka kwenye roho ya ufisadi, tengeneza toka kwenye roho ya uchawi, tengeneza toka kwenye roho ya uganga. Umekaa na uganga hujakusaidia, umekaa na uchawi haujakusaidia. Habari ni moja, ni kurudi kwa Yesu, ni kurudi kwa Yesu, kumwambia Yesu, ndio nimekubali kutembea na wewe, nimekubali kuishi ndani ya mapenzi yako.